Na baraza la magavana limetaja kuwa litafanya kila juhudi kuhakikisha ufanisi wa ajenda za serikali. Afisa mkuu wa baraza hilo ambaye pia ni mwanachama wa bodi ya kitaifa ya mamlaka ya unyunyizaji mashamba maji NIA, Mary Mwiti, amesema wanashirikiana na vitengo mbalimbali kufahamu jinsi ya utekelezaji wa miundombinu ili kufanikisha ajenda ya serikali. Aidha, mamlaka ya NIA ambayo inaendelea na shughuli za kuboresha miradi ya unyunyizaji mashamba maji ikiwemo mradi wa Mwea kwa ushirikiano na serikali ya kaunti inalenga kupunguza uhaba wa mchele unaoshuhudiwa nchini kwa sasa.
We want at least to appreciate the infrastructure which are in Mwea, which has been undertaken by National Irrigation for years. And we are very happy about the progress of the scheme.
The government has put up effort to ensure that all what the farmers require to ensure that we produce enough food is actually being put in place. And more specifically, the National Irrigation Authority has enabled the farmers to get more water so that they can put more land under rice crop.
The counties are really collaborating with this agency that is called the National Irrigation Authority in terms of understanding the perspective and the architecture of the CIDP and collaborating with their budget propositions so that you can be able to achieve it in an easy way.
Najaribu kuuliza wakulima wote turudi kwa mashamba. Najua tumeshavuna the main crop, platoon crop, sasa tuko the double crop. Wakulima wote wenzangu, turudi kwa mashamba, tusaidie serikali na tusaidie Kenya yetu.
Mtazamaji, kufikia hapo naingia madukani, ila nitakuwa narejea na taarifa nyinginezo hivi punde na kusihi usiende mbali.